Kuto kuvaa chupi sawa sawa na mtu ambaye amevaa bikini. Ukivaa bikini, bikini ni kitu ambacho ni kimstari tu kiembamba, kinapita shop kwenye mstari wa ikweta. Hello, hello, nimerudi tena. Mimi ni yule yule mtangazaji wako mama wa maji tililika, mwendo wangu ni wa kutililika. Sasa leo nimerudi tena kwa kitu kipya, alafu tunaelekea katika Christmas, na nikizungumzia Christmas leo wenyewe tupo katika mkesha wa Christmas, au sio? Tupo katika mkesha wa Christmas, tunaelekea kwenda kuanza mwaka mpya. Ni uzima na uhai na kwa neema ya Mungu tu. Hata mimi hapa nilipo naishi na napumua, nazungumza na wewe mpenzi msikilizaji, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini leo nina jambo moja ambalo nataka nizungumzie kwa wadada wengi na kwa mama wengi au kwa watu wengi ambao hawafahamu kwamba kwa nini watu wengi au wadada baadhi hawapendi kuvaa chupi. Nazungumzia underwear, nazungumzia nguo za ndani. Lakini mara nyingi inajulikana sana wadada ambao hawapendi kuvaa chupi ni kwa wale ambao wadada wanaodanga. Lakini katika wanaodanga wako ipo kama ni taasisi. Taasisi ya kuto kuvaa chupi nazungumzia mara nyingi inajulikana kwa madanga. Madanga ni malaya, mabichi. Wale kwa nini hawapendi kuvaa chupi? Lakini sio wote. Wengine wanasema kwamba ukivaa chupi ukienda kule mwanaume akikuchukua mpaka uanze kuvua inakuwa inachukua too late sana. Lakini pia kuna faida zake japokuwa kuna hasara zake. Hiyo nazungumzia mimi. Lakini leo nipo kwa ajili ya kukujuza mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo unafuatilia kipindi changu cha kutoka Bill Media channel yetu. Ambatana na mimi, sikia hicho hapo kitu kitamu sana. Faida ya kuto kuvaa chupi kwanza inategemea na wewe mwenyewe kwamba una mazingira gani. Mazingira yako, sehemu unayoishi au kutokana sehemu unayokwenda. Kuto kuvaa chupi sawa sawa na mtu ambaye amevaa bikini. Ukivaa bikini, bikini ni kitu ambacho ni kimstari tu kiembamba, kinapita shop kwenye mstari wa ikweta. Kwa hiyo unaweza ukaona kama amevaa chupi, lakini paka ujue kama amevaa chupi ni lazima labda iname au kile kimkanda cha kiunoni kipande juu kama kuna kesi fulani, lakini huku mbele kwa bibi kinaziba. Mwingine havai kabisa. Kwanza wewe mwanamke ambaye upendi kuvaa chupi, au unapenda kuvaa chupi au upendi kabisa, hakikisha unajua kujisafisha. Mwanamke muda wote uke wake unapumua, muda wote uke wake unafuka kama Markov vile, unajua. Kwa hiyo kinachotaka ufanye wewe, kinachotakiwa ufanye kama wewe unapenda upendi kuvaa chupi, hakikisha unapoenda chooni kujisafisha, jipige vidole. Nishazungumza nadhani kwamba na nitaendelea kuzungumza, mwanamke uchi wake una kona. Kwenye zile kona kuna kuta. Zile kuta kuna ule uchafu ambao unatoka unaitwa utoko. Utoko ule sometimes unakuwa mzito. Kila mwanamke uchi wake ana umbo tofauti, maumbile tumetofautiana, si ndio? Mwingine anakuwa na mdogo lakini umebana. Mwingine anakuwa ana shimo refu, kina kirefu. Kwa hiyo hata pia nyama zile zimetofautiana, zinabana. Zinabanaje? Ule uchafu unakuwa unabaki mle ukutani. Kwa hiyo unavyokuwa unajipiga maji tu juu juu, alafu jiingize kidole, ule uchafu utokeje? Bila wewe kujiingiza kidole, lazima ujiingize kidole, ujisafishe vizuri, unabinjua kisimi chako, unakisafisha, maana kisimi kipo kama govi, unakisafisha, kile ndio kinachofanya unuke. Na mwanamume akigusa tu hivi kuna kisimi, kitu cha kwanza lazima akutane na kisimi. Kama kisimi ambacho wewe ukisafishe vizuri, alafu sasa mwisho wa siku unamwacha mwanaume anakugusa, pale ndipo mwanaume anapofanyaje? Anaposikia harufu. Na kumbuka dada yangu, mwanamke mwenzangu, unapotazama sasa hivi kwamba mwanamume anapokushika huku lazima afanye nini? Afanye hivi. Ukiona mwanaume amekushika hivi afu baadaye akafanya hivi, zile ni dalili za kutaka kusikia una harufu gani. Lakini unapoona mwanaume amekupapasa, na mwanaume hawezi kupapasa bila kupimisha kidole huku. Kwa hiyo unapojisafisha, jipige kwenye kona, jiingize vidole, jisafishe vizuri mara ya kwanza, mara ya pili. Ukisha unaojisafisha, toa kidole chako, angalia kama vipi, nusa, unanuka au nuki. Bali mwanamke wa kwako bibi, au unasemaje? Kwa hiyo baada ya hapo basi utachukua kitambaa chako, utajisafisha vizuri, utajikosha, usijionee huruma. Yaani hakikisha unajisafisha vizuri mara ya kwanza bila sabuni, unajiingiza kidole, mara ya pili bila sabuni, mara ya tatu chukua sabuni ipitishe juu juu, jisafishe kwenye kwapa za mashavu ya kisimi. Jitengeneze vizuri, jikaushe vizuri, na usisahau kukata huo msitu wa udizungwa. Maana ule nao pia sometime unasababisha shida. Sasa unakuta ujisafishi vizuri alafu unaenda kukaa bila chupi. Unakuta umekaa umeinuka, mambo huku yameachia. Unakuta ukikaa muda mrefu mwanamke unafuka. Kwa hiyo kama wewe mwanamke unapenda kutokuvaa chupi, zingatia hivyo vitu vitatu nilivyokuambia. Jisafishe vizuri, jitengeneze vizuri, jikaushe. Unapoenda kukojoa usipende kutumia wipes au kutumia tissue. Jamani, tissue hizi zina shida. Tissue sio mzuri. Wipes zenyewe pia zile, ile madawa nasikia ananukia tu sawa, unaona kama ina maji maji unajisafisha, lakini zile sio mzuri. Tembea na kitambaa chako, mtoto wa kike, mwanamke reso.
Unakuwa na kareso kako kazuri na kabisa chako, unasafisha, unajitia maji huku kule chooni. Tunajua dada wengi tunaenda kwenye mahoteli, tunaenda sehemu tofauti tofauti, tunakutana na manini na matishi paper majenki hayo, unajisafisha, unapiga maji. Sio kwa sababu ipo jenki hiyo tissue paper eti ndio umemaliza unajifuta huku, alafu ukute ndio hujavaa chupi. Ndugu yangu we, hey, ukitoka hapo mbona unakuwa feli? Unaona ile soko la feli pale, ndio utakuwa unanuka hivi. Hapo mwisho siku mwanaume anakukimbia, mwisho siku mwanaume akurudie. La ya mtoto wa kike unapoenda kusex na mwanaume, shati akurudie tena, haijalishi ni danga, haijalishi yukoje. Kuna mabebi wa mchongo umeza watu, tunaitaga mabebi wa mchongo, au yule bebi ambaye walioleo umemalizana leo ni bebi wa mchongo, au sio? Kama vile zipo mimba za mchongo. Kwa hiyo ndio faida ya kuvaa chupi pale unapokuwa unajisafisha vizuri. Lakini hasara za kuto kuvaa, yani kitu ambacho wewe unapenda kuvaa chupi, mwanamke ambaye unapenda kuvaa chupi, kitu cha kwanza kama unapenda kuvaa chupi, mimi naamini wakati mwingine unakuta mtu anashinda na chupi kuanzia ile asubuhi, mchana mpaka jioni, chupi hiyo hiyo, yaani chupi mpaka imeotagaga. Alafu kutoka hapo una promise na mtu, nikimaliza tu nakuja, unaenda. Ukienda unaenda kuvulia nguo chooni na usu, ukavulia nguo chooni. Wewe unajiamini? Vua nguo chooni, vua nguo hapo hapo mwanaume alipo. Mbona mwanaume anavua nguo hapo hapo wakati wewe huko? Wewe kwa nini ukavulia chooni? Wewe unazungumza naye unapenda kuvaa chupi. Yaani unaenda chooni kule, unavua kichupi chako na kifua, unamaliza au unaisunda kabisa, unaweka kwenye begi. Unaenda kule unajisema, "Unajua nilikuwa nasikia joto, kwa nasikia joto wapi? Mchafu wewe. Wewe mchafu, jiamini, vua chupi yako kama unajiamini wewe unapenda kuvaa chupi. Vua chupi yako mbele ya mwanaume yuko hapo anakuangalia. Tena kama vipi lala kwa matashtiti, mwambie bibi nivue. Si unajiamini? Eh? Tena kama vipi ile chupi nyeupe iko mwa. Anakuvua paka na kusifia. Tena kama vipi unaivua kwa matashtiti unamtupia nayo usoni huko. Ikiwa safi na ikiwa inanukia shugamu, unakuta hadi mwanaume anasimamisha. La hiyo upo. Kwa hiyo hizo ndo faida za kuvaa chupi na hizo ndo faida nilizokupa za kutokuvaa chupi, japokuwa wengi wanashangaa. Asante kwa kunitazama, ambatana na mimi kwa kipindi kingine kinachofuata. Tutaonana muda mwingine. Bye bye. Ciao.